Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninataka nizungumzie kitu kimoja kinachohusiana na jambo ambalo nimeweza kuliona. Kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili, siwezi kumtaja, ila niliweza kuona alikuwa ni mwanamke. Niliona kwamba yule mama kupitia mziki wake wa Injili anakuwa analala kwanza na wanaume. Akilala na mwanaume anapata pesa, halafu ile pesa ndiyo anayoitumia katika kurekodia zile nyimbo. Sasa nikawa naambiwa kwamba hiyo ndiyo sababu nyimbo zake zimekuwa sasa hazina nguvu ya Mungu sasa kama zamani. Ndio maana nyimbo zake sasa zimekuwa, yani hata ukisikiliza, hata kama atajitahidi kuzidi kuimba hata sasa hivi, haziwezi kabisa hizo nyimbo kuwa na nguvu ya Mungu kama zamani. Sasa nikaja kuelewa kwamba hawa waimbaji wanaoimba nyimbo wanaosema ni nyimbo za Injili, wengi wanafanya uchafu sana. Msifikiri kwamba ni kawaida mnapokuta mtu alikuwa zamani yuko vizuri, halafu baada tu ya muda amezimika. Msifikiri jambo la kawaida, hapana. Kuna mambo ambayo unakuta yanaendelea. Ndiyo maana ninakupa leo homework, unaenda kafanye au kafanye research. Angalia waimbaji wote ambao wanaodai ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Angalia mahusiano yao na waume zao, au angalia mahusiano yao na wake zao. Utakuta wengi washaga achana zamani, walishafarakana na sasa hivi wapo kwenye uzinzi. Maana hatusemi kwamba wapo kwenye ndoa ya pili, hakuna ndoa ya pili, hakuna cha ndoa ya pili. Sasa hivi wanakuwa wapo kwenye uzinzi, na wengi kuanza kujipa majina makubwa. Wengine wanajitaja ni profeti, wengine ni wachungaji, wengine wanaanza kujitaja si wakoje. Niwape siri leo hii muweze kunisikia vizuri. Mtu yeyote anayekuwa ameoana, yani mwanamke na mwanaume wakawa wameoana, wakiwa wamefunga ndoa ya kimungu, Mungu anakuwa anatembea nao, anakuwa nao katika ile ndoa yao na katika mambo watakayokuwa wanayafanya. Lakini ikitokea sasa mmoja wao wakatengana, wakavurugana, kukawa na mvurugano, hiyo ndiyo sababu ya kwanza kufanya Mungu asaanze kuongea na wale watu. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu amevurugana na mwenzie, hawajatafuta amani hata kidogo, wamevurugana na wameshaenda kuolewa huko, wengine wakaoa, halafu wanawadanganya kwamba wana Mungu. Hao hawana Mungu. Ninaomba muweze kunielewa. Huu ujumbe nautoa kwa lengo la kufanya hawa waimbaji ambao wengi wameshaacha njia waweze kuangalia maeneo ambayo wamekosea. Tamaa ya fedha ndio imewafanya wameingia mpaka kufanya uchafu. Mwingine anatembea na maproducer hao wanaomrekodia nyimbo. Mwingine anapokwenda kutoa zile show, anapokuwa anaenda kuimba sehemu fulani, anakutana na wanaume kule. Kwa hiyo unakuta ni uchafu, ni uchafu juu ya uchafu. Na kitu kinachokuja kuleta shida ni kwamba hawa waimbaji yani hawana usimamizi maalum unaoeleweka, na usimamizi na uongozi wa kiroho ambao anaweza kapewa maonyo na mtu anayemlea kiroho. Bahati mbaya, hata kama wanajaribu kutafuta watu wa kuwalea kiroho, wanatafuta wale matapeli wenzao, wazinzi wenzao, wachafu wenzao, ndio wanaowatafuta. Sasa watawasaidia nini? Ndio maana huwezi kuwakuta hao waimbaji wapo kwa wachungaji kama sisi ambao unaokuta tunakemea uchafu. Huwezi kuwakuta wako huku, watakuwa kule ambako unakuta kuna wahubiri wanaowafariji katika ujinga. Sasa Mungu anajivunia kipi sasa katikati ya watu wa namna hii jamani? Ndio maana sasa anguko limeshatokea kwa waimbaji wengi wanaoimba siku hizi, na siku hizi wanajifanya kama wanataka kumsifu sana Mungu. Mungu hasifiwi hivyo. Huwezi kuwa unamsifia Mungu huku una mahusiano ya washerati na wanaume huko. Huwezi kuwa unasema unamsifu Mungu. Alafu lengo la kuimba si kumsifu Mungu tu. Lengo la kuimba ni kuhubiri kwa njia ya nyimbo. Sasa wengi wanajaza faraja. Ukisikia nyimbo za watu wengi wanajiimba wenyewe, Mungu ameniinua, nilikuwa chini, sasa hivi niko juu. Hawawezi kuimba tena tubuni dhambi muweze kuziacha, Yesu anakuja, parapanda ipo karibu kulia. Huwezi kusikia tena hizo nyimbo siku hizi. Sasa hao wanaosema ni waimbaji wa nyimbo za Injili, ni injili gani?
Maana Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Maana ya neno Injili, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Maanake unapoimba wimbo, kupitia ule wimbo mtu aweze kuokoka. Sasa anaokokaje? Unaimba magari yako, unaimba nyumba zako, anaokokaje? Ndio matokeo anaanza kujidanganya kwamba kumbe ukija kwa Yesu unapata gari, halafu anashangaa anakuja kuokoka hapati gari wala nini. Sasa anaanza kuwaza, mbona kumbe niliambiwa uongo? Sasa mbona nimeambiwa nikiokoka napata gari? Ndio maana lazima watu waweze kurudi kwenye mstari. Mimi kinachoniumiza ni kwamba nakumbuka tu namshukuru Mbarikiwa Mwakipesile alisema kwamba waimbaji ni kama kunguru wasiofugika. Sasa ili kutoka katika hiyo picha mbaya, hebu watafute namna ya kunyenyekea na waweze kuendea hawa viongozi wa kiroho ambao wana macho ya kiroho ya kuweza kuona. Sasa hali ni mbaya, hali ni mbaya. Ndio maana ukiweka wimbo wa mtu unatamani kuutoa tu, hauna nguvu ya Mungu tena. Ni wimbo ambao tayari hauwezi kufanya chochote kile. Mungu ameshawaacha. Ndugu yangu, kuimba sio sauti. Mwingine anafikiri kwamba kila sauti nzuri ndio anaimba, hamna. Sauti nzuri pasipokuwa na Roho Mtakatifu ni kelele, ni uchafu. Sasa mnaponaje? Mnaponaje? Maana wengi tukiwa tunawalipua mnasema hamna hekima. Sasa fanyeni sasa. Naomba kama mtaweza kuhitaji msaada, wewe ambaye ni mwimbaji, kama utaweza kuhitaji msaada, namba za simu taziacha hapo. Kama utaona hutaki msaada, hatuna cha kufanya, kwa sababu kama kuomba tunaomba, vingine ni kuamua wewe mwenyewe, kwa sababu mnajiona. Ndio maana wengi mpaka sasa hivi mnakataa kwamba msiimbe tena, kwa sababu mnaona maisha yenu jinsi yalivyo. Sasa mnaponaje? Haya, tumejitokeza kutaka tuwasaidie, na Mungu wa mbinguni awabariki.